Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Misungwi ambaye kwa leo hapa amewakilishwa na Mheshimiwa Dasi, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya hii ya Misungwi Sheikh Hussein Hussein, waheshimiwa mashekhe wa wilaya za Nyamagana Sheikh Uthmani Ramadhani Ndaki, Ilemela Sheikh Abdul Warith bin Juma, Kwimba Sheikh Rajab bin Hassan. Lakini ninazo taarifa za wilaya mbili, Sengerema Sheikh Ahmed Jaha na Sheikh Hugo Shaabani wa Ukerewe wametoa udhuru na sisi tumewakubalia kwamba sisi wilaya karibu tano tutawawakilisha. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza ambaye ametoka kusema kwa niaba yetu, waheshimiwa mashehe wa kata, hususan kata ile ambayo imeanza kule Kiseke, shekhe wa kata yake, mwenyekiti, katibu, waheshimiwa umoja wa kina mama JUWAKITA wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza, lakini wilaya ya Ilemela ambayo imejitokeza mkiongozwa na mwenyekiti Bi Fatma Msendera, yuko mama yetu Bi Nuriat kutoka kule Kiseke, Bi Aisha Kituma, Hajat Hafsa Othmani na wengine wengi ambao mmekuja kushirikiana nasi. Waheshimiwa kina mama wa Misungwi, wageni wetu waalikwa Waislamu wa Misungwi, wasiokuwa Waislamu, kwa ujumla wenu wote tuliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna kitu kinaitwa ofa. Sisi katika Uislamu ukisafiri safari ya zaidi ya kilomita 70 mpaka 75 80 hapa, Mungu ametupa ofa kwamba unaweza kupunguza swala na unaweza kukusanya. Sio usiswali, unaweza kupunguza na unaweza kukusanya. Na nakumbuka al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, yeye alikuwa akihimiza sana, anasema tumieni ofa hii mliopewa na Mungu. Kwa ukisafiri naye ilikuwa lazima uswali hizi swala za kupunguza, swala za kukusanya. Na nimeona hilo jambo anaendelea nalo Mufti wa Tanzania. Mkiwa naye safari, basi mtapata ofa hii ya Mungu kuitumia. Kwa kitu ofa huwa ni kitu kizuri sana. Ni kama nyumbani vile umekaa afu ghafla unamletea mke wako zawadi ya mtandio, kipini, cheni, apple, unamletea zawadi fulani ofa hivi ambayo hamkupanga, ile kile anashtukia tumemletea. Sasa mgeni rasmi hapa kanipa ofa. Mimi tayari kwenye ratiba tulikuwa tumeshapanga na Sheikh wa wilaya kwamba leo mimi nisiseme, aseme mwenyekiti ndio atambulishe mpango wetu huu mbele ya mgeni rasmi. Lakini rafiki yangu Dasi ni rafiki yangu, tunakutana sana kwenye vikao, tumeshajenga jenga mengi. Sasa shehe wa mkoa naye aseme hata kidogo. Lakini pia nisisahau kutambua uwepo wa katibu wa wilaya ya Nyamagana na katibu wa wilaya ya Ilemela. Lakini yuko mstashari wangu hapa wa mkoa mzee Abdallah Malomo. Lazima ingekujua ukisimama mzee. Unakaa na wazee ndio wanatuongoza. Lakini kuna mratibu wa mkoa ndio anasimamia mambo yote. Mainjinia wale wawili wa Misungwi na ambao wanatusaidia ni mainjinia kwa taaluma wanatusaidia. Simameni na nyinyi. Huyu ni injinia yetu huko mkoani pale mzee Kiza, na yuko injinia hapa Sheikh Hussein amemteua kutusaidia hapa. Anaitwa injinia Msumi. Kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi sikuwa na ya kusema, ila nikiacha kutumia ofa ulionipa nitakuwa sikujitendea haki wala sikukutendea wewe haki ulionizawadia. Jambo la kusema kwanza ni kukushukuru wewe ambaye unamwakilisha mkuu wa wilaya, na sisi tukuombee madhali mkuu wa wilaya kaona unatosha kumwakilisha kwenye shughuli kubwa kama hii ya Waislamu, basi kwa kweli Mungu akufanye utoshe na utoshe na utoshe.
Amen. Amen.
Jambo ninaloweza kusema hapa ni kwamba ni vizuri ikafahamika na viongozi wetu wa serikali mkajua, ukisikia umealikwa na BAKWATA, ukisikia umealikwa na BAKWATA kwenye ngazi yoyote, jua umealikwa na Waislamu wote. Yaani umealikwa na jamii ya Kiislamu, kwa sababu BAKWATA maana yake ni Baraza Kuu la Waislamu Wa Tanzania. Kwa kila aliye Muislamu na yuko Tanzania, yeye ni nani? Ni BAKWATA. Na BAKWATA ndiyo inayowakilisha Waislamu. BAKWATA ndiyo daraja kati ya serikali na Waislamu nchini. BAKWATA ndiyo umbrella ya Waislamu nchini. Kwa hiyo kiongozi wa serikali ukialikwa na BAKWATA, unatakiwa utazame vizuri, ujue umealikwa.
Allahu Akbar.
Ujue umealikwa na Waislamu. Ukialikwa na taasisi kama vile labda Jukusuta, naisema hii sasa siogopi yangu Misbahul Huda, Saina, Riadha, ni taasisi lakini ina watu wanaoingia kwenye hiyo taasisi kwa kadi, kwa kiingilio. Ni taasisi ya Kiislamu, ina bodi ya memba wake kama watano hivi. Inawezekana hiyo taasisi iko zake tu pale Hungumalwa, haivuki hata mtaa wa pili, au taasisi hiyo ni ya mfukoni, ya mtu tu anatembea nayo. Lakini ukisikia umealikwa na BAKWATA, unatakiwa utazame vizuri, na hata kama una udhuru unazipima zile udhuru zako. Unapima kwa sababu umealikwa na jamii kubwa, kwa sababu nchi hii ina dini mbili kubwa, tusidanganyane, ni Christian na Muslim. Sasa ukisikia BAKWATA maana yake umealikwa na Waislamu. Sasa tunampongeza mkuu wa wilaya alipoalikwa na Waislamu akaona akupe uzito akutume wewe. Inaonekana na jambo jingine kubwa zaidi. Tunampongeza na kumwombea kwenye hilo jambo. Mungu ambarikie. Lakini najua unazo salamu za kutosha zake, na ameona mtu anayestahiki ni mtu wa pili kwenye ofisi yake. Nani? Dasi. Maana Dasi ndio mtendaji pale ofisini. Lakini nimefurahi pia kuwepo na mganga wetu mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa kama DMO. Na Sheikh Hussein nikupongeze. Unajua tumeamua ndani ya BAKWATA sasa hivi hatutaki mambo ya ujanja ujanja. Mtume amesema i'ti kullu dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Au anzilu nasa manazilahum, iko hadithi nyingine anasema wapeni watu daraja zao, wawekeni watu kwenye daraja zao. Maana yake nini? Kama jambo linahusu kituo cha afya zahanati, sasa ikosekana DMO itakuwa zahanati kweli hiyo? Lazima uwepo utushauri kama ulivyoanza leo hapa. Na inshallah Sheikh atakuonyesha eneo letu. Lakini dasi kuwepo kwako kumetia faraja sana, kutakuwa kumefungua milango kwamba tunaona kwamba tunaenda kufanya. Na Waislamu ni waombe sasa. Na huo ni wito kwa mkoa mzima. Maana nikisema mimi maana yake nimewasemea Waislamu wa mkoa mzima. Niwaombe Waislamu mkoa mzima wa Mwanza. Ule utaratibu wa kukaa tumejifunga mikono na kusema tumeonewa, sasa basi. Waislamu tunaonewa, sasa basi. Semeni sasa basi. Sasa basi. Hakuna anayetuonea. Serikali yao tumewaita wamekuja. Tukiwaomba vibali demo akasema atajitahidi kukimbiza. Mtamsikia na Dasi hapa atasema Dasi atasema atakimbiza kila kitu tupate. Sasa tukikaa sasa tumeonewa. Tumeonewa. Tunasubiri tusaidiwe na Dubai, Saudia. Na wao kule wana mambo yao. Wito wangu tuchange 500 500, elfu elfu, kumi kumi, tujenge vituo vyetu vya afya. Semeni inshallah.
Allah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Tujenge, ndio maana tukasema BAKWATA Mwanza jenga hospitali. BAKWATA Mwanza BAKWATA Mwanza BAKWATA Mwanza
jenga hospitali. jenga hospitali. jenga hospitali.
Na tunapojenga hospitali tunaisaidia pia serikali yetu. Haijalishi kwamba wanayo vingapi, amesema hapa viko zaidi ya 47, lakini aibu iliyokuwepo Waislamu hawana. Jamii kubwa kama Waislamu hatuna hata kituo kimoja cha afya. Unavaa DMO ashangae kabisa. Tena inaonekana siku alipoenda kuambiwa na shehe wa wilaya alishtuka. Hivi mpo? 47 tuna hata hichi. Sasa hiyo nayo itusaidie. Hatuwezi kunyosha miguu tukasema serikali tunataka itusaidie. Itusaidie. Juzi mimi nilikuwa Bugando pale, imeitwa Mama Samia kuja kuzindua miaka 50 ya Bugando. Tumeambiwa pale rais, serikali inasaidia Bugando, wafanyakazi wote wa Bugando wanalipwa na serikali. Zaidi ya 3,000 au 3,000 au chini kidogo. Wamenunua mashine pale inaitwa nini ile? RMI. Zaidi ya bilioni ngapi? Bilioni 3 wamenunuliwa na serikali. Kwenye mchakato huu wa mambo ya COVID na nini wamepewa zaidi ya bilioni 4, wanajenga kituo, wanajenga pale hospitali ya kansa. Sasa hivi kansa itakuwa hamna kwenda Ocean Road tena, Bugando pale.
Wale ni wenzetu, wana dini wenzetu. Wale na wenyewe ni watu wa kiroho. Kwa nini wao wameweza, sisi tushindwe? Na lazima Waislamu tutoe fikra, akili zetu tutaweza. Makutani Bugando. Usianze kutazama Bugando. We tazama nini? Kwamba mbuyu ulianza kama nini? Mbuyu ulianza kama mchicha. Wewe unataka kukimbia, unataka kuanza kuruka. Anza hapa kwanza. Kwa tunaanza sisi hapa Misungwi leo tarehe 5 chini ya Sheikh Hussein Hussein tumechimba msingi na jengo hili tumeamua sisi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwakilishi wake DMO, jengo hili tulikuwa tunaongea na Sheikh tukasema hata hili tunaweza tukalitengeneza utaratibu, tukalibadilisha, tukaanza mambo, tutakupitisha ulione pia. Lengo letu tuanze, hatutaki kuwa nyuma nyuma. Kwa sababu mabwana wana mafungu pia ya kusaidia jamii. Lakini yako pale wilayani watawapa wenzetu wanaoonyesha wana kitu. Sasa hatuna kitu, tutasaidiwa nini? Kwa sababu bwana, serikali imeomba Bugando bilioni 4, na sisi tupeni bilioni 4 za nini? Tukapige mchele. Na hao wanaogopa, wanajua Waislamu tumeruhusiwa mathna wa thulatha wa rubaa. Wale si mashehe, ukipewa hiyo sasa ngoja inshallah nimuona binti Marzuku. Niongeze watatu, niongeze wanne. Hapo tuache habari hiyo. Tujenge kwanza hospitali. Kwa hiyo bwana, hiyo fatena isije kazidi kama hotuba. Naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini nasema leo mimi nimepata faraja kubwa. Kwanza nimeona ile hudhuri, niwapongeze watu wa Misungwi, na nimeona zile nishati, nimeona vijana walipojitokeza, na leo tumesema tunataka tuanze kabisa kuweka ule msingi kabisa, tuondoke hapa tumezindua kila kitu. Kwa naomba kila mtu aumie, kwa nini si Waislamu tuko nyuma kwenye hili la afya. Mimi nimalize, kuna masiku tunaalikwa kwenye vikao, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Usishtuke, wewe mkuu wa wilaya kwa wakati huu. Kwa wakati unajua ukikodi nyumba kupanga, ukipanga nyumba kile chumba ulichokikodi kwa wakati ule, kile chako kwa ule mwezi uliolipia. Kwa hiyo wewe mbele umeletwa hapa na mkuu wa wilaya umwakilishi kwa muda huu, wewe mkuu wa wilaya. Unamwakilisha. Sasa niwaambie, sina maana ya kuwachekesha, lakini mimi nimepata kualikwa kwenye vikao vya viongozi wa dini. Ndio nampa, natoa hiyo siri leo. Mungu amuhifadhi na mpe umri. Na niwajisuru Waislamu. Sasa ningesema nini? Hebu niambie ningesema nini? Ningeorodhesha kitu gani? Eti DMO. Lakini leo Sheikh Hussein ukiita kwenye hicho kikao utasema ndio, sisi tuna mpango, tumeanza kujenga na tumekwama kwenye msingi, hatujaumaliza. Nia yetu ni kujenga zahanati, kituo cha afya, hatimaye hospitali. Utajieleza kwa sababu kipo. Sasa mnataka kila siku viongozi wenu wawe na aibu kiasi hicho? Tuwe tunazua, tunauana, tunauguzana, kumbe uongo. Hapa unakimbia tu. Lakini mwisho tujiziwie na majungu. Maana sisi Waislamu tuna shida hiyo nayo. Tukienda kwenye kahawa tunaongea mambo yetu. Vijue somli kwenye alkasusi. Kule tuongee maendeleo, tuongelee habari ya kasusi na kahawa. Mnakaa na viongozi mnakubaliana tujenge hospitali, wakitoka za kuna kitu pale. Pale wamejiandalia utaratibu wa kula tu. Na wakati mwingine huyu anamwambia mtu asiyekuwa Muislamu, huyu Muislamu kahamasika, asiyekuwa Muislamu kahamasika aje achangie maendeleo. Mtu anamwambia wale hawana jambo, wale wamepanga mpango wa kula tu. Sasa yule shehe wa mkoa kwa kupiga mzuri sana yule. Yule shehe wa wilaya hana jambo yule. Hapa mnaujenga Uislamu, mnaubomoa. Tuondoke kwenye Uislamu huo. Tuondoke kwenye Uislamu wa kuwa marewa shupaza kwenye kahawa kuongea sana. Maana nimesikia kuna baadhi ya Waislamu mpaka huo wanakodiwa. Yaani mtu ana kahawa yake akiona hainogi haipati wateja anamkodi yeye aje alete ubishi pale na mazungumzo kwa ajili ya kahawa. Tuache habari hii. Sisi tunatakiwa tusimamie maendeleo. Habari ya swala zinaswaliwa, watu wakifa wanazikwa, ndoa zikitokea watu wanaozeshwa, talaka zinasimamiwa, mirathi yanasimamiwa, vitu vyote vya dini vinaendelea. Kuna jambo limesimama, kuna mtu alikufa hakuzikwa, kuna mtu alitaka ndoa hakuozeshwa. Tulipokwama sisi kwenye maendeleo. Kwa hiyo hata hotuba zetu mashehe wangu wa wilaya, mashehe wa kata zibadilike, tuwaonyeshe Waislamu umuhimu wa maendeleo, kutoka kwenye umaskini, ufukara. Hatuwezi kuwa sisi watu wa daraja ya mwisho kwenye nchi hii ambayo sisi wazee wetu ndio wameshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii. Wazee wetu ndio wamepigana wakishirikiana na kina Mzee Nyerere. Mmemsikia Mzee Nyerere hata kwenye baadhi ya hotuba zake anasema alifungishwa kule Bagamoyo na Sheikh Ramia. Anasema aliambiwa leo usile. Akakaa mpaka saa 8 anasema nasikia kichwa kinaniuma, akampata Sheikh Ramia, mzee, mtafutie Aspro.
Sheikh Ramia akamwambia subiri aspro utakula baadaye. Alipomaliza kufuturu akamwambia unahitaji tena aspro? Akasema basi sasa hivi nimepona. Kumbe ilikuwa njaa. Haya maneno anasema Nyerere mwenyewe, mwalimu mzee wa Butiama pale, baba wa taifa hili, akishirikiana na wazee wetu. Sasa kwa nini sisi Waislamu tunatafuta uhuru wa nchi hii au sisi tuko nyuma kwenye maendeleo? Kwa nini? Lazima ituume. Alafu sisi ndio tunakuwa hivi wazee ndio kuna kukua. Dunia leo amari ummati baina 60 wa 70. Kina Sheikh Hussein ndio wazee hawa. Sisi ndio wazee. Hawa vijana wetu wa miaka 20 23 tunawaachia nini? Tuachie culture kwenye kahawa, culture ya kusemana, culture ya kurogana. Mtu analimziki liuchawi anakuja kulizika kwenye hospitali, tunataka kujenga ili Waislamu wafe moyo wasijenge. Tuache habari hiyo. Naambia kuna mtu anaweza akapaa kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Sasa nasema tabu yote ya nini? Sisi tuna shida ya usafiri. Ukipanda ndege 500,000, kwani usituite tu uwanjani hapo sasa jamani, mimi na utaalamu. Kila saa 3 asubuhi tutakuwa tunaondoka kwenda zetu Dar es Salaam. Leta taaluma hiyo twende. Sasa leta taaluma kurogana, yani hapa mpige mtu mziki. Tuache mambo hayo. Baadaye kuzuliana uchawi. Wewe mwenye macho mekundu mchawi, akatwe kichwa. Mwenye hizi bibi alio nywele zake zimekuwa nyeupe zote mchawi. Tuache habari hii. Sasa hivi tuelekee kwenye maendeleo. Tusemeni inshallah. BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima wa maendeleo. Tuyeseme wote. BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima wa maendeleo. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea.
acha mazoea.
Baada ya kusema haya kwa heshima na taadhima, sasa mwenye wilaya hii ni Sheikh Hussein Hussein. Mimi nilitumia kama ofa. Mheshimiwa ulionipa ofa, kama nitakuwa nimekuudhi nisame, lakini inawezekana ka ofa kangu nimekapitiliza kidogo. Na sisi wasemaji semaji, ukishaona watu hivi nataka useme kila kitu ili wakuelewe vizuri, watuelewe nia zetu, lakini sikuwa na maana hiyo, ni maana ya kuipokea na kuishangilia ofa ulionipa. Nikushukuru sana na kukuombea wewe na mkuu wa wilaya na wote ambao wamehudhuria hapa, na ninaamini wale ambao hawakuja wana udhuru, na sisi tunawaombea dua. Sasa nimkabidhi maiki hii Sheikh Hussein Hussein ili aendelee na program na ratiba ya kumkaribisha mkuu wetu wa wilaya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
BAKWATA mpya Mwanza,
mpango mzima wa maendeleo.
BAKWATA Mwanza,
jenga hospitali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani tulikuwa kwenye kipindi cha ile ofa uliyompa Mheshimiwa shehe wetu wa mkoa. Kwa heshima na taadhima ni kunyanyue sasa ili uongee na Waislamu au hadhira iliyokuwepo hapa, na vile vile bila kusahau tena tuendeshee kwa baraka zako naye hii harambee fupi, baadaye inshallah kazi iendelee. Karibu.